Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa ni wasalimu kwa maamkizi mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana katika vipindi vyetu ambavyo vinawajia kila pale ambapo Allah tabaraka wa taala ametupa siha, tumeshiba vizuri, tunashirikiana na nyinyi katika kuelimishana vitu mbalimbali. Masahaba radhiyallahu anhum ni viumbe ambao walikuwa wanajitihada sana katika Uislamu na walikuwa focus yao inawapeleka kuielimisha jamii. Sasa tuangalie tukio muhimu sana ambalo litatufunza, tutajifunza kitu mimi na wewe. Salmanul Farisi ni sahaba ambaye alipata tukio hili. Hili tukio linaweza likatupa faida kubwa katika Uislamu. Mwanadamu katika maisha anapitiwa na vipindi viwili. Mwanadamu katika maisha yake anapitiwa na kipindi anapata, anapitiwa na kipindi anakosa, ima riziki au maisha yanayumba, maisha yanakwenda vizuri. Na fikiri hata al-Imamu Ash-Shafi'i kuna moja ya beti zake anasema, ad-dahru yaumani dha kadrin wa dha safu. Maisha yana engo mbili, kuna engo yanakuwa safi, kuna engo yanatibuka. Kwa maana Sayyidina Ali siku moja ameamka sabahan mubakiran, amemwamsha mke wake. Vipi? Mke wake akawa anajisikia homa kidogo. Yule mwanamama akahitajia tunda la peponi, nafikiri ilikuwa ni komamanga. Sayyidina Ali akijisearch katika jaib, katika mfuko hana kitu, akaamua sasa ajiongeze, akaenda kukopa. Hapa nataka kufundisha katika Uislamu kukopa ipo. Usife njaa hali ya kuwa mtu wa kumkopa unaye ukasema madeni sijui hivi na hivi. Sayyidina Ali alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, lakini anakwenda kukopa kweli. Akamfuata bwana fulani akamkopa pesa, ile pesa akanunua komamanga, anarudi anampelekea mke wake, kwa sababu alikuwa ametamani komamanga. Lakini anafika njiani anamkuta mtu naye ana shida ya komamanga, anamwambia Sayyidina Ali, nipatie mimi hilo komamanga, na shida na dhiki, sijala shekhe. Sayyidina Ali akafikiria akasema, nafanya vipi? Katika Qur'ani imekuja wa amma saila fala tanhar. Sasa huyu ananiomba kweli, nimziwie nimwambie sina na komamanga ameliona? Akachukua kisu akalikata vipande viwili, kipande akampa jamaa na kipande kingine anamchukulia mke wake. Alipofika nyumbani akampa mke wake lile komamanga. Allah tabaraka wa taala analeta majibu ya kutoa kwamba mas'alatul infaqiya, mas'ala ya kutoa ni mas'ala ambayo yana faida kubwa na Allah akuachi bila kukulipa. Akatoa makomamanga 10 yakamfika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Jibrail. Huu mzigo unakwenda kwa Ali, we mtume utajua utaupeleka vipi. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alichokifanya akamwita sahaba Salmanul Farisi, peleka mzigo kwa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sayyidina Ali anapelekewa mzigo na Salmanul Farisi. Salmanul Farisi anachukua mzigo wa makomamanga kutoka kwa mtume anaupeleka, lakini kabla ya kufika akajiuliza, si matunda ya peponi haya? Kwa kuwa ni matunda ya peponi, insha Allah ngoja nitabaruku nichukue moja, kwani nani ananiona? Amesahau kwamba Allah tabaraka wa taala anamuona. Akachukua moja kaliweka hapa. Tunajifundisha kwamba kuna kitu tunajifundisha, lakini si kwamba tutoe siri za masahaba kwamba kuna sahaba alificha komamanga. Lengo si kuwadhalilisha, lakini chukua ibra, ma jara baina sahabati yaskutu anhu. Salmanul Farisi baada ya kuficha lile tunda, kilichotokea anapeleka makomamanga 9 kwa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sayyidina Ali anapokea ule mzigo wa makomamanga 9, anahesabu 1 mpaka 9, anasema haya siyo yangu. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya khiana ya kuniibia, mrudishie makomamanga yake 9.
Mimi nimetoa komamanga moja, Allah hawezi akanirudishia makomamanga 9. Katika Qur'ani Allah anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya 10, atakayefanya moja analipwa 10 mfano wake. Why? Nimetoa komamanga moja amekuja 9. Mpelekee Mtume, mpelekee Mtume. Subhanallah. Salman al-Farisi akajisikia aibu kidogo, akasema nilikuwa nimetabaru ili hapa komamanga langu. Akarudisha lile moja yakawa 10, akasema haya sasa ndo yangu. Kwa hiyo Salman al-Farisi na yeye akapewa makomamanga. Tunajifunza nini katika hiki kisa? Kwanza tunajifunza kukopa ipo katika Uislamu. Sayyidina Ali bila kukopa asingepata faida ya kupata makomamanga 10. Na hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Mi'raj alikuta kwamba kuomba na kukopa kuna mafanikio makubwa, mpaka akauliza fama balul qardi, imekuwaje tena kukopa kuna faida? Akaambiwa lianna almuqtaridha la yaktaridhu illa min haja, mkopaji hakopi isipokuwa ana tatizo, na ndio maana anayekopesha analipwa, anayekopa naye analipwa. Wasailu yasalu indahu shay, na muombaji anaomba ilhali kwamba anacho. Haya masala alikutana nayo Mtume safari yake ya Mi'raj. Kwa hiyo kukopa ipo katika Uislamu, lakini kitu kingine tunajifundisha kwamba kuna matunda ya peponi. Ikitokea wewe ukala, kuna faida kubwa, na inawezekana mwanadamu hapa hapa ulimwenguni akala matunda ya peponi. Ni ucha Mungu tu. Fika daraja hizo, Allah tabaraka wa taala anaweza akakuwafikisha ukala matunda ya peponi. Wapo watu ambao walishakula vyakula vya peponi, wapo watu ambao wamekula manna na salwa hapa hapa duniani. Na ikitokea, sheria inasema ikitokea mtu amekula tunda la peponi kwa daraja la uchamungu aliyofikia, akathibitisha kwamba hili ni tunda la peponi, basi hata kama amekula mchana wa Ramadhani, funga yake ipo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.